Watu wetu wakiona kiongozi mpya amekuja, wanafukua makaburi. Yako masuala yote ambayo yalishafanyiwa kazi, yalishashughulikiwa, walishakwenda mahakamani, pengine wakakosa haki, watakuja kwako, wataanza kulia. Ni kwanza akifika ofisini kwako analia kwanza. Wakati unamwambia nyamaza, anafutafuta machozi. Ehe, ilikuwaje? Unajua mimi ile eneo ni langu na nini. Ukienda kuuliza mbali zaidi anakwambia sasa unajua babu yangu alikuwa na mjukuu wake. Sasa mke wa mtoto wake ndo aliniambia waliachiwa. Sasa baadaye anamwambia, ehe, baada ya mambo yote hayo ilikuwaje? Kwani hamjawahi kwenda mahakamani? Anasema tulikwenda lakini walinionea. Usipomuuliza hawezi kukwambia. Kwa hiyo lazima kabla ya kutoa matamko, wakati mwingine tujiridhishe. Wakati mwingine wafanyi haya kwa bahati mbaya au wafanyi haya kwa sababu anataka kukuharibia. Ni katika sehemu ya binadamu kuhangaika ili apate chochote katika maisha yake. Ombi langu, msipuuze manunguniko yao wala msidharau machozi yao, lakini nendeni mkajiridhishe kwa kila malalamiko mnayoletewa kwenye ofisi zenu.
Wosia wangu kwenu, maelekezo yenu na amri zenu zikiuke amri za Mwenyezi Mungu. Fuate tu katiba yetu. Sisi wengine tuliotangulia tangu 2015 tumewapokea ma DC, DC wangu ni wa pili kama meya wa jiji. Sisi hatukupishana, tuliingia kazini na mimi kama meya niko kazini, ndio maana tuko pamoja. Imani yangu kubwa kwenu kama vijana, msiwaangushe vijana mamilioni ambao hawakupata fursa hii leo, lakini mmepata ninyi wachache, hasa katika chama chenu. Na mimi niwaahidi, pale ambapo chama chetu kitachukua madaraka, kama mkifanya kazi vizuri, tutawalinda mbaki kwenye madaraka yenu. Asanteni sana.